Sana kuhusu Mungu ndiye mchungaji wangu, Nyasaye niye mwai wanje. Kifo ni kichungu, watumishi wa Mungu. Hata kiwe kifo cha mtu aliyekufa na miaka 200, kifo ni kichungu. Kiwe kifo cha haraka ni kichungu. Kiwe kifo cha mtu ambaye mmeuguza muda mrefu, anapoondoka, kifo ni kichungu. Wewe ambaye hujawahi fiwa hauwezi elewa, lakini mimi naamini ya kwamba wakati kifo kinafikia mtu ni uchungu sana, uchungu sana. Nimeona mama ako na 92 years. Mtu anasafika maana anasema 92 years hiyo ilikuwa tu sawa kutoweka, lakini mimi najua kwamba pengo ambalo mama huyu ameacha hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuliziba, hakuna. Maana kuna mambo alikuwa anasaidia, kuna mambo alikuwa anafundisha, na sasa hayuko tena. Kwa hivyo hiyo nafasi kuzibwa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kifo ni kichungu. Kata musiere wa ikhaecha mumulyango ya Naomi syakhola tawe, ali nende maana iye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama awe alikuwa amepooza, lakini naamini kuna kitu alikuwa anafanya mahali ambacho lazima pengo litaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Omundu anyala khubola uyu fulani wakhusinyile kata nafwa nobulayi, lakini niyakhafwa ndulonyela khumanya fulani huyo yabe omundu wa maana mubulamu bubwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tukubaliane kwamba kifo ni kichungu, lakini katikati ya kifo, katikati ya hatari, katikati ya vilio, katikati ya kuchoka na maswali mengi, nataka kuleta habari njema mchana wa leo ya kwamba kuna rafiki ambaye ni mwaminifu, ambaye anatembea nasi katikati ya machungu, ambaye anatembea nasi katikati ya kilio, ambaye tukimtegemea katikati ya shida, yeye ni mwaminifu, anatusaidia. Yeye ni mwaminifu, anatushikilia. Yeye hatatuacha kamwe. Anaitwa Jehova, anaitwa Mwenyezi Mungu. Nisikize niwashuhudie kidogo. Mwaka jana mwezi wa 7 niliondoka na mke wangu akienda kujifungua. Tulikaa miaka 3 bila kupata mtoto, maana tulikuwa tumezika mtoto wetu 2023. So hapa katikati kukawa na kiangazi, hakuna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipokuwa na imani mnaweza anza kulaumiana. So hatukuwa tunapata mtoto. Tukawa tume give up. Tumesema ni kama Mungu alitaka tuwe na mtoto mmoja, wa pili achukue, alafu tubaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika 2024 ikielekea kuisha, Mungu alipanda mtoto katikati yetu bila sisi kujua. Manyire ucha khureba wabura mbwena khumanya nja khubola sindamanya tawe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukujua kwa sababu tulipoenda clinic, yeye alisema anahisi malaria. Maana wakati mwingine mimba zinakuja na dalili ya malaria. Unasikia kutapika kadogo, kajoto kajoto kidogo, unasikia kama harufu ya vitu zingine imeanza kuwa mbaya. So mimi nikampeleka tutibu malaria. Tulipofika kwa hospitali, daktari akamuuliza, mara ya mwisho kuona damu yako ya mwezi ni lini? Nifwana ndachaka khubakho mundu. Maana hiyo maswali ni kama inaleta raha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia daktari ameanzia hapo, nikasikia kitu ndani mwangu kimeanza kutembea vizuri. Maana ni kama Mungu amefanya kitu ambacho mimi akili yangu ilikuwa imesema haiwezekani. Kumbe kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Nikatega masikio nikasikia, okay, mimi ni mhudumu wa afya, lakini hiyo ili challenge. Nikatega masikio nisikie swali lingine ni gani anauliza. So my wife akamwambia sijui. Maana yeye hakuwa keen, maana tulikuwa tume give up. Tulikuwa tumeona hatuwezi pata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Daktari akamwambia enda lab. Huko lab nikajua ni kupima kama kweli kuna mimba, tutest damu, mkojo, tuangalie hali ya HIV, hizo profile zote tufanye. Nikaenda na yeye. Bwana wanaume, enda na bibi yako kliniki bwana. Wacha za ovyo bwana. Omundu abola sinyira uchana omukhasi mu kliniki ta. Ya ine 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 hiyo. Mimi nikaenda na yeye. Tukirudi jioni hiyo siku, tulikuwa tumepewa kitabu cha ANC, inaitwa Mother Child Health Booklet. Tumeanza kliniki ya kwamba mtoto amepatikana kwa njia ambayo hatukuelewa. Baada ya miaka ngapi? Miwili full. Na unataka unisikize haraka haraka, maana kuna kitu nataka nikusaidie. Maana kuna mtu naozungumzia mahali hapa. Kwa sababu tulikuwa tumengoja sana na Mungu ametutendea. Ilipofika tu mwezi wa 5 tukaanza kwenda ultrasound. Tuko eager kujua ni mtoto aina gani. Ni msichana ama ni mvulana. Tulienda zote karibu 4 na Mungu akampa mke wangu afya. Hiyo mimba haikuwa imsumbua. Alikuwa anakula kila kitu nimeleta. Maname taka soda ya Coke siyakhabule munyumba tawe. Nase nimbola khesikila nyero mwana wona ngule ndere. Bwana Yesu asifiwe. Now, mwezi wa 7 ikawa ajifungue tarehe 29. So ilipofika Monday tarehe 28, akaniambia, Alex, ninasikia dalili za kujifungua na mimi nazijua. So akaniambia tuamke tuende wapi? Hospitali. Maana siku hizi sasa khenda ahora ingore mwana mkha box. Ngungu ndutuchira ho pikipiki. Njenja bila khasika khekanyoe. Ndahora ngo ndema bila msichana mkubwa 30 naitwa Favor Sasha. Najaribu vile hii maneno nita break kwa Favor, na nikapata watu wamejaa. Na nikaambiwa kwa sababu mtoto alizaliwa vizuri hauwezi zika jioni, tutazika asubuhi. Bado naelezea watu vile ilitendeka, maana tulitoka tukiwa wazima. Napata simu, naambia Alex, mama watoto pia amekuacha. Watumishi wa Mungu, niliona bonde la uvuli wa mauti. Kuna mtu ananipata hapa kweli? Niliona kisa, niliona hatima, niliona Mungu ambaye si mwaminifu. Niliona Mungu ambaye amenionea. Nilifika Mungu, nikageuka Mungu nikamwambia, basi kama ungeniacha hii nipitie hii, haungenipatia huduma yako. Ungeacha tu niishi kama vijana wengine, maana kama ni kazi nilikuwa nayo. Lakini uliniita nikakuitikia na ukasema utakuwa pamoja na mimi. Niliuliza Mungu maswali mengi. Nikakuja kugundua Mungu huwa ajibu maswali yenye tunamuulizaga. Ati Mungu, kwa nini mimi? Mbona umeruhusu haya? Nini nini nini? Mungu ajibu hiyo. Nakumbuka kabla nirudi kwenda kuleta kuona kama amekufa kabisa. Nilirudi kwa nyumba, nikaenda kuamkia mtoto wangu. Maana nilipoingia na mtoto wao mwenye amekufa nilimwambia, Sasha usilie, mama anakuja. Sasa nafaa nimwambie sasa namba 2, mama yuko. Wacha nihubiri dakika 5 tu.
Kuna Mungu ambaye hupita na watu katika maneno mazito. Kuna Mungu ambaye husaidia watu. Haujachoka bado, majaribu bado yatakuja, lakini nilimpata rafiki wa kweli. Nikarudi bedroom, nikaipiga magoti, nikamwambia Mungu, nianzie wapi na mbona ukaruhusu haya? Nilisikia sauti ya Mungu ikisema, "Alex, I know what I am doing." Ah! Mungu aje? How? How, Mungu, unajuaje kile unafanya? Kwa hii unajua, God, how will you convince me you know what you are doing? Lakini nikasoma neno likasema, Daudi anasema, ndio, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ninakuja kumhubiria mtu kwa uwanja huu. Maneno yanatupata katika maisha, shida zinatupata katika maisha, lakini niliapa nikasema, hakuna kitu kinanitenga na Bwana Yesu. Hata kama amechukua mke wangu mzuri na mrembo, hiyo haitanitenga na yeye. Maana namjua yeye ni mwaminifu, atanisaidia bado, sitamkana Jehova. Nazungumzia mtu kwa uwanja huu. Ona, najua unapitia maneno, usimkane Mungu. Oramulekakho Nyasaye tawe. Tawe. Kata kali amang'ana ka usitoe, oramulekha Nyasaye tawe. Abana ba bandu banyala khulekha, banyala khuchonya nawe, banyala khukalukhania bindu, lakini Nyasaye salekhakho mundu uwe tawe. Kachira Daudi nabola, ye, kata nimba nimbira mwibanda liesinikha siolufu. Omanye sinikha siolufu sicha embi khulufu? Sindaria obubi bwosi ta. Come on, nasikia kuzungumzia mtu mahali hapa. Kwa nini unalia kwa sababu ndoa haifanyi kazi? Kwa nini unalia maana mume alipotelea nje na unataka kumwacha Mungu? Kwa nini unalia kwa sababu watoto hawana kazi, unataka kumwacha Mungu? Sasa geuka nyuma, ona mambo Mungu alikupitisha ndani. Maana Daudi anapoandika mambo haya, kuna siku alimwambia Sauli, "Mimi nitaua Goliathi. Maana siku moja nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu. Dubu akatokea huko, Bwana akanisaidia nikamrarua, nikaua. Tena simba akakuja, Bwana akanisaidia, nikashika simba, nikararua." Daudi alikuwa anaangalia nyuma akasema, kama Mungu alinipitisha kwa dubu, kama Mungu alinipitisha kwa simba, hata mara hii yeye atanipitisha. Daudi alikuwa anasema, niba ya Nyasaye yambisia musimba, kata Goliathi uno yambisia. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, haleluya. Anaandika haya maneno akisema ya kwamba hata Mungu aniruhusu nipitie kukataliwa, hata Mungu aruhusu watu wanitenge, hata Mungu aruhusu mume niliyempenda atoweke, hata Mungu aruhusu eti divorce inipate, hata Mungu aruhusu kazi ikosekane, hata kazi ikaisha, bado sitamwacha Jehova, maana najua he is a God of a second chance. Sitamwacha, nitasimama na yeye, atanisaidia. Haleluya. Daudi abola, hata wakati napitia kwa maisha naona nataka kuchoka. Come on. Nataka kuzungumzia mtu kwa uwanja huu. Na feel in my spirit. Unataka kukata tamaa. Unataka kufunga virago uende kwenu. Unataka kufunga hizo biashara. Sijakataa kweli mapito ni mazito. Sijakataa ulikuwa betrayed, you are disappointed. You are left alone. Sijakataa watu walikukataa. Sijakataa binadamu anaweza kukataa. Hata mchungaji anaweza kukataa. Lakini nimeleta rafiki ambaye ni rafiki wa kweli. Wakati unalia, analia na wewe. Wakati unacheka, anacheka na wewe. Wakati unaomboleza, anaomboleza na wewe. Yeye ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli. Sasa nikatengeneza safari ya kurudi kwa hospitali.
Ndakhebilila komwana, maitsi komwana ndakhabikha inyuma. Mko hapa ama mmeenda? Nilipofika kwa hospitali, hata madaktari walishindwa kuniface. Dr. Koba alihepa. Maana how do you explain? Mtu amekuwa mzima, sasa hayuko. Ilikuwa lazima wakufe wote. Walihepa. Wanadamu wanaweza hepa bwana. Bakhuyanza noli nasio. Ninga nabiwe na bakhukalukhane. Oraulakho bakhwembela nopara bakhuyanza ta. Banyala khukhwembela khale balitsa byoli nabyo. Ninga nabiwe te watakanyaga kubwa kubwa. Abana babandu nababeyi bane. Kata mumakanisa kolola yaka, khwacha khwebisamo cha, sikila bichakha byasambwa byawa, khwakhebisile ena? Amasere kali mubichakha, lelo kenjila ena? Mukanisa. Noli nokhaba omundu onyala khwira nesumu, somunyola musakha ta, omunyola mukanisa. Noulila bemba, "Haleluya, haleluya," ebya opara khebemba, babola bakhunyolakho bakhweulila. Ona, mtu ambaye anatumiwaga kumaliza mwenzake ni yule aliye karibu na yeye. Tena wanakujaga kumwambia, "Wewe ndio unaelewanaga na yeye, kwa hivyo tuendende." Bwana Yesu asifiwe. Babolanga, omundu uli mukanisa uyu, nakhurere sumu muchai, sonyala khumanya achingiye tawe. Babola abandi bachingira mumasanda. Khe nabola, "Pastor, karibu. Utile mbiri kambu, esumu ili mumasanda. Abana ba bandu iwe." Omwina wa toto ni Nyasaye. Daudi abolanga ye, kata nimba, yani uchirie kosi, kata nimba nimbirira mwibanda liesinikha siolufu, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ako pamoja na mimi. Wacha Mungu awe pamoja na wewe. Watu hubadilika, watu hugeuka, watu ni vigeugeu, watu hununuliwa. Abandu bakulwa. Abandu bakulwa. Haleluya. Inulia Bwana Yesu mkono. Haleluya. Haleluya. Sitaogopa mabaya. Sasa nilipofika Bungoma, nikaenda, nikapata kweli ameenda. Nikamuuliza Mama Sasha, "Kwani nini imekukula?" Hajanijibu mpaka leo hii. Nosilikho mwoyo khupira Nyasaye bubale. Lomba mang'ana kako nosili mwoyo. Litukhu naliole. Nazungumzia na mtu mahali hapa, hauna amani na jirani. Leo enda tengeneza amani. Haujui kesho itakupata wapi. Unaweza anguka kwa barabara, utalikosa mbingu. Nosilikho mulamu, lomba mulembe nende abandu, lomba mulembe nende abarende, lomba mulembe nende abandu be musiama. Tengeneza amani. Naongea na mtu hapa? Uko kwa boma. Solomana nalinya kusala tawe. Omusiele uyu yasaba omusatsa wekhoyela uyo nobucheso bwinji. Arabania musaba obubi, khane soulako ulayako ta. Haleluya! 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 Omusiele wolacha nakhanyile mumoni wo, mpaka wola abundu obola, "Enga bwakuenga mumoni." Omusiele uyu yalikho mukhana.
Niye usabile omusatsa. Yatira amachi nalola sikaiyepa ta. Nicho sikila omusatsa siaiya ta. Nono onyala khumbola ati, aenga olola kaya. Khandi naye matukhu kesunda. Naye khandi noenga olokhola mbwena, olakaya. Bane, sindekhela abwene wasaye nomba bane? Ona. Omukhana iwe, kata nyakhusala nali omubi, efwire yakhusabile sindu. Kata nali nende siakhwecha tawe, yatsaba omundu uyu nayila mukliniki. Alaba nalacha mukliniki, khane siwanyola omusacha wesifu wekholakho uyo tawe. Bwana Yesu asifiwe. Nawe omusiele, omukhasi womusiani ahebwa oluyali. Sonyala khwetamikha omukhasi womusiani olali mukhali wowo ta. Omukhana urekere sindu ikulu, omusiani kata kali sie siawakho usirekere. Makachira Nyasaye nali mwikulu achaka cha khucheka abola, khe nakhonyekho ine bingo biosi. Lekha bikoyane. Wamama wa kitambo walikuwa wanaheshimu bibi wa kijana, maana akienda kijana atakufa bila watoto. Hawa mama walienda wapi? Saizi hawako. Saizi wamama wenye wako, yenye omusacha nakulila omukhasi ingubo, khandi naye akulwe. Ibe siwakulwe eyo, wakulwe eyo nomusakhulu wuwo. Wakulwe eyo nomulina wuwo. Nesa yanje olekhe nase khole mbwena? Ngulwe, mbikhwe, ndendwe, sabwe. Sasa, jamani, nimbukula omusiele wanje, nimbola, khe simanyire sikhulumile tawe. Chenda khukalukhe hango, okone munyumba, busia asubuhi, njabile omwana huyu, ma khwire mmoja. Lakini tangu wale walikuwa wanajua, tangu hiyo wakati Mungu ametuhifadhi, hajawahi niacha. Haijakuwa rahisi kweli, imekuwa uchungu sana, maana nyumba inakuwa times 10. Enga ibe, abasacha bali ano basende bakhasi, yanjakho mukhasi wuwo. She is your only best friend. Siku atatoweka ndio utajua. Simbecha abakhasi omurwe mukali ano ta. Omenye nobolela omusatsa nanje wefwe. Nesochia. Akhakosa cha kidogo khamuloma, nanje. Namboye. Nanje. Mo omusacha yola abundu akhola lero ndakhachonya. Khola mbwena, chia. Khandi alala mukoloba kalukhane chikhwi. Ombola papa bana, yani, somanyire kano lwambecha khu jokes tawe. Chia. Noli wa khuchia khola mbwena, chia. Namaliza hivi. Ona, rudi hapa kidogo. Siku hizi kuna kitu inasumbua watu, inaitwa mental issues, shida ya kiakili. Kwa nini? Mawazo. Kwa nini? Kutosamehe. Kwa nini? Kutokuwa na amani na watu. Kwa nini? Frustrations za maisha. Kwa nini? Disappointments. Kwa nini? Betrayals. Zimefanya akili ya watu ni kama haifanyi kazi vizuri. Nonyola omundu ali khunjira naloma yenyene, enga muwe bweyangu buwa khole mbwena, alome.
Nilipoleta mke wangu kwa boma, nakumbuka nikienda bedroom, maana unajua tuliacha bedroom asubuhi in peace, tukijua tunarudi, nikadiscover kumbe she's normal. Niliambia Mungu, toa hii huduma umeniwekea, nimeikataa. I was bitter. Nilimwambia Mungu, I can live like another young man. Toa, toa hii huduma, patia mwingine, toa. Bado Mungu alirudi akasema, kumbe Mungu hatuachagi. Anasema kwa Isaya, hata utakapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, hata ukipita kwa moto hautaungua, maana mimi Mungu niko na wewe, nitahakikisha uko salama. Anasema kwa Yeremia 1:19, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Mungu alirudi akaniambia, Alex, I know what I'm doing. Aliposema hiyo mara ya pili, nikaamka nikasema, nakumbuka overseer, Mungu akubariki sana. Abantu bamsinakanya sawa kasi sana. Nikajikusanya nikasema, Mungu, ulinipa mwanamke mrembo mzuri nikasomesha na tukapata kazi, ukawa umetutoa kwa umasikini wa kuombaomba, sasa tuanze kufurahia maisha. Kisha tena umekuja umemtoa pamoja na mtoto uliyenibariki na yeye. Kwa hivyo natubu mbele zako, sitakukana. Hata kama sioni mbele vizuri, sikukani. Maana wewe ndio mbele yangu, wewe ndio kesho yangu. Naongea na mtu katika uwanja huu, umefika mwisho, unasema nimeshindwa, unasema I want to give up. Come on. Unasema nitaenda kureni niishi na watoto wangu. Kabla uondoke kwa boma, muulize Bwana, omba, mwambie Mungu, nitoke ama nisitoke. Reba Nyasaye njie naomba ratia tai. Mko hapa kweli? Unajua mmeanza kuniangalia funny mpaka nasikia nashangaa nitapitia wapi nikitoka hapa. Mko sawa?